Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mabibi na mabwana, tukiwa katika Al Amnu TV tunakukaribisheni katika vipindi vyetu, vipindi vya kutengeneza nyoyo za kuongeza imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi na nyinyi atulipe kila la kheri, atufungulie milango ya riziki. Ndugu zanguni Waislamu, kama kawaida Waislamu tuna misimu ya ibada. Tuko katika musimu wa Hijja, Dhulhijja, na hivyo tuko katika siku 10. Hizi siku 10 ndugu zanguni Waislamu ni siku ambazo inahitajika ndani yake ibada. Na hivyo kabla ya kuzungumzia hizi siku 10 ndugu zanguni Waislamu, tutaileta hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rawa Ibn Abbas, amepokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qal, amesema Ibn Abbas, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam. Anasema Mtume, matendo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda zaidi tena sana ni matendo ambayo mja anayatenda katika hizi siku, yani siku za Dhulhijja, siku 10. Qalu, masahaba wakasema wakimuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wala aljihadu fi sabilillah, haya matendo mtu akiyatenda yanashinda jihadi, mtu kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillah, haya matendo mtu akiyatenda yanashinda hata mtu ambaye aliopigana jihadi katika hizi siku 10, yani mtu ukitenda hayo matendo. Kisha Mtume akaweka istithna, akasema illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa mali, ametoka mwenyewe akaenda kupigana vita na akatoa mali zake yeye kupigana jihadi. Falam yarji min dhalika bishaiin, hakurejea yeye, amekufa na mali yake hayakurejea, huyu ndio anakuwa anamshinda. Hii ni daraja ya kuonesha kama matendo ambayo mtu atayafanya katika haya masiku 10 yana uzito na yana fadhila na anapendwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini isiwi hivyo? Twende ndani ya Qur'an. Katika juzu la Amma kuna sura ambayo inaitwa Suratul Fajri. Allah anasema wal fajri wa layalin ashri, na pia alfajiri na pia masiku 10 ya Dhulhijja. Haya masiku ambayo Waislamu wengi wanapuuza kufanya ibada ndani yake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake, faakthiru fihinna minat-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, zidisheni katika hizo siku kusema sana la ilaha illa Allah, zidisheni sana katika hizo siku kusema Allahu akbar, watahmidi, na kusema alhamdulillah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kila siku na kila wakati tuwe tukishindana katika kheri. Anasema Allah, wafa'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri huenda mkafaulu. Ndugu zanguni Waislamu, hizi siku ni siku ambazo Allah anasema watu wamtaje kwa wingi, walitaje jina lake, walitukuze, wazitoe takbira za siku ya Idi kwa wingi. Allahu akbar, Allahu akbar kwa wingi katika hizi siku, wafanye adhkar katika hizi siku. Allah anasema wayadhkuru smallahi fi ayamin maalumat, walitaje jina la Mwenyezi Mungu katika hizi siku 10 ambazo ni siku za Dhulhijja, ambapo Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala Ibn Abbas, al-ayyamul ma'lumat, siku maalumati maana yake ayyamul ashri, ni zile siku 10 za Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ambayo yanatakikana mja ayafanye katika haya masiku. Na azidishe juhudi ndani yake. Miongoni mwake asaumu, mtu kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa saumu Ziko saumu aina mbili. Kuna zile saumu ambazo alituhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake, akatuonesha kama ni sunna mtu kufunga Jumatatu na Alhamisi. Hiyo ni saumu ya kwanza. Kama mtu ulikuwa hauna kawaida ya kufunga hizo siku, basi fahamu katika hizi siku 10 ikiangukia Jumatatu, ikiangukia Alhamisi, ufunge, kwa maana saumu katika haya masiku inakuwa na ujira uliokuwa mkubwa. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hadithi anatuambia Abi Huraira, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alimsikia Mtume akisema, turadul a'malu yauma ithnaini, matendo hupandishwa siku ya Jumatatu, walhamisi, na siku ya Alhamisi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, ninapenda mimi matendo yangu yapandishwe, wa ana saimun, na mimi nikiwa ni mwenye kufunga. Rawahu Tirmidhi. Je, ukiwa umefunga siku ya Jumatatu na Alhamisi katika haya masiku, utakuwa na ujira uliokuwa mkubwa, utakuwa na ujira ambao utakuwa umejipendekeza kwa Mwenyezi Mungu na utakuwa umediriki kheri nyingi katika masiku ambayo Mwenyezi Mungu kayasifu. Jambo la pili katika saumu, inakuja saumu ya Arafa. Anatuambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi arafata ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, akhrajahu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Arafa, saumu ya siku ya Arafa. Mtu akifunga siku ya Arafa, Mtume anasema matarajio yangu makubwa kwa Mwenyezi Mungu, ninategemea mtu atasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao. Kwa utukufu na uzito wa hii siku, anatueleza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika saumu, kufunga katika hizi siku ziko aina. Kuna saumu ile ya kufunga Ijumaa tatu na Alhamisi, hiyo ni aina ya kwanza ambayo haina tofauti ndani yake kati ya wanavyoni. Unaweza kufunga kwa sababu hadithi ipo ya kufunga Jumatatu na Alhamisi. Kuna saumu nyingine ambayo inakuja, saumu ya siku ya Arafa, kwa yule mtu ambaye hayuko hija, hakwenda hija. Hii ni sunna kwa watu wote kwa siku ya Arafa. Waislamu wamesimama Arafa, wewe huku unafunga na unamlilia Allah, na hii haina matatizo, ina hadithi kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kuna saumu nyingine kuzifunga siku zote tisa ambazo inaitwa saumu ya siku 10, na hii wametofautiana wanavyoni. Kuna wale wanasema hakuna dalili, na kuna wale wanasema dalili ipo, na kuna wale wakaichukua hoja wakasema matendo ambayo mtu akiyafanya anayapenda sana Mwenyezi Mungu, na saumu ni katika matendo anayoyapenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wafunge siku 9 pamoja na ikhtilafu ya wanavyoni. Hii ni jambo la kwanza ambalo tunalisema Waislamu tushindane katika hizi siku, tutapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo linahitajika katika haya masiku, adhikru, kumdhukuru Allah na kufanya dhikri. Na dhikri, Qur'ani ni dhikri, adhkari zile za Mtume ni dhikri. Wa dhikru nawani, dhikri ziko namna mbili. Dhikru lisan, dhikri ile ambayo mtu unatamka kwenye ulimi, mfano subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Wa dhikrul qalbi, na dhikri ya ndani ya roho. Dhikrul qalbi ni kukumbuka uwezo wa Mwenyezi Mungu, namna alivyoumba mbingu na ardhi, ukawa umekaa unatulia, unakumbuka utukufu wa Allah na uwezo. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwakuta kwa mbali akiwaona masahaba wako wakizungumza, kisha akawaona wanazungumza wakibishana, kisha Mtume akawasogelea. Walipomsogelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipowasogelea Mtume maswahaba sallallahu alaihi wasallam wakanyamaza. Mtume akawauliza, mlikuwa mnabishana katika kitu gani? Wakasema, Mtume, tulikuwa sisi tunabishana na kufikiria namna vile jua linatoka mashariki linakwenda magharibi, alafu asubuhi alitoki magharibi, tunaliona tena linatoka mashariki linakwenda wapi? Linakwenda magharibi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhalikum fafalu, mambo kama hayo ya kukumbuka uwezo wa Mwenyezi Mungu yafanyeni, wala msikai mnamfikiria sana Mwenyezi Mungu kusema alitoka wapi na kwa nini yeye ni Mungu. Fikirieni kwa vile alivyoviumba. Panakuwa dhikri ya kalbi, kukumbuka uwezo wa Mwenyezi Mungu ili umwabudu, umsujudie, uache maasi. Wa dhikru lisan, na dhikri ya ulimi, kufanya zile adhkari ambazo alizotuagiza kwazo kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu Waislamu, dhikri ni kifungo kikubwa sana. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa khaffatuhumul malaikatu wa dhakarahumullahu fi man indahu, rawahu Muslim. Anatuambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, majtamaa qaumun, halitojikusanya kundi la watu, fi baitin min buyutillah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitaba Allah, wakawa wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani. Dhikri katika dhikri ya kwanza ni Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna habari za kabla yetu na kuna habari za baada yetu, na kuna habari za siku ya Kiyama, kuna habari za pepuni, kuna habari za motoni. Yatluna kitab Allah. Dhikri ya kwanza ni kusoma Qur'ani, ndio dhikri namba moja, ina ujira uliokuwa mkubwa Qur'ani. Anatuambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, anasema ambaye atasoma harfu moja ndani ya Qur'ani biha ashara, yuko na thawabu 10. Kisha Mtume akasema, siwambieni ukisema alif lam mim, alif lam mim eti uko na 10. Hapana, akasema alif una 10, lam una 10, ra una 10, au mim una 10. Hapo unakuwa umekusanya 30. Je, umesoma sura nzima? Je, umesoma juzu lizima? Una ujira wa aina gani? Anatuambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, asiyamu walquranu yashfa'ani lilabdi yauma alqiyama, Qurani na saumu vitamwombea mtu hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, tusome kitabu cha Mwenyezi Mungu katika haya masiku. Yatluna kitaba Allah, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu wakati wamejikusanya. Wayatadarasunahu bainahum, na wanafundishana baina yao. Yule asiyojua anamfundisha mwingine. Tunakumbushana mambo ya kheri. Unakaa katika vikao vya kheri katika haya masiku, vikao vya dhikri vya utaji wa Mwenyezi Mungu, panasoma ndani yake Qur'ani, wanakumbusha mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Illa nazalat alaihi musakina, isipokuwa watu hao Allah anathibitisha, anasema isipokuwa wanateremkiwa na utulivu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghashiyatuhumur rahma, na wanafunikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Rehma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa, huruma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Nyie mnakuwa ni wageni wa Allah, lazima mpate rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khafatuhumul malaikatu, na malaika wakiwafunika mbawa zao, mabawa yao, wakifunikwa na malaika kwa sababu wakiwa katika vikao vya kheri. Wa dhakarahumullahu fima indau, na hao watu wanatajwa huko kwa Mwenyezi Mungu. Ripoti zinakwenda na Allah anajifaharisha kwa hao watu ambao wanafanya matendo ya kheri. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokea Muslim. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi pamekuja majtamaa qaumun, hawatojikusanya kundi la watu. Qaumun ni kundi la watu wengi. Wasizani kama wanawake hawamo, wanawake wanakuwa wanaingia, ni wanamume na wanawake wanaingia katika hii kauli ya Mtume, majtamaa qaumun, hawakujikusanya kundi miongoni mwa makundi ya watu, na Allah anamlipa mwanamume vile vile anamlipa mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha, anasema inni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha, mimi sipotezi matendo ya yule ambaye anayetenda mema miongoni mwenu, sawa akiwa mwanamume sawa akiwa mwanamke, namlipa ujira wake. Sasa wakina baba na wakina mama, tuyatende mema katika haya masiku.
Tutapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna jambo ambalo nataka kuzindueni, fawaidu dhikri, faida ya mtu kufanya dhikri, kusoma sana Qur'ani, kukaa misikitini, kufanya dhikri zile ambazo zilizokubaliwa na sheria kama anavyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anasema ambaye atasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, usiku au mchana mara 100, Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi 100, anamuongezea mema 100, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia kama kwamba amegomboa watumwa 10 kwa ajili ya hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Vile vile ndugu zangu Waislamu, tusisahau katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Katika mafunzo ya Mtume tunaombwa alfajiri, baada ya swala alfajiri watu waisome mara 10 dhikri hii, na baada ya swala magharibi watu waisome mara 10, inakuwa na ujira uliokuwa mkubwa. Faida ya dhikri. Dhikri, ukiwa ni mtu wa dhikri, inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, dhikri inamfanya mtu awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, dhikri inamwondolea mtu matatizo na huzuni na anakunjuka moyo wake. Jambo la nne, mtu ambaye anadumu sana kwa dhikri, Mwenyezi Mungu anamsogezea riziki kwa wepesi. Jambo lingine ambalo ni la tano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajifakharisha huko kwa malaika ambao wanafuatilia sana matendo ya watu ambao ni wenye kufanya dhikri. Allah anajifakharisha kwa malaika zake. Jambo la sita, mtu ambaye akidumu na dhikri, Mwenyezi Mungu anampa amani na utulivu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni kwa kunitaja na mimi nitakukumbukeni. Washkuruli wala takfurun, na mnishukuru katika neema zangu wala msinikufuru. Kisha mimi nanyi twende katika mafunzo ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad, ambayo anayosema, aliwaambia masahaba, ala unabiukum bikhairi a'malikum, je, nikwambieni matendo yenu bora, wa azkaha inda malikikum, na haya matendo ni takaso mbele ya mfalme wenu, wa arfauha fi darajatikum, na haya mambo mkiyafanya yatakuinulieni daraja, wa khairul lakum min infaqi dhahabi wal waraq, na ni bora kwenu kuliko mtu kutoa sadaka ya dhahabu na fedha au kutoa zaka. Qalu bala, masahaba wakasema ndiyo ya Rasulullah. Qala dhikrullah, Mtume akasema utaji wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni Waislamu, jambo la pili la kufanya katika masiku ni dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa mtu umeisoma Qur'an ukajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine la kufuatia, ndugu zanguni Waislamu, katika hizi siku, baada ya kuwa tumezungumzia saumu ya Arafa, inakuja ibada nyingine kwa ajili ya kuchinja, kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipata kuchinja udhiya, akachinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inataka wakati unapochinja, chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya watu. Tuko katika mazingira yetu tunayafahamu. Mtu anapomuona mwenzake nyumbani kanunua kichinjwa, mke sasa anampa kero mume, mume wangu lazima na sisi tuchinje, fulani tunamshinda uwezo, mimi nitaona aibu, nitaaibika mimi, sijui nitapita wapi. Mume naye anaona kweli fulani anapanga kama sisi, kwa nini achinje? Na sisi lazima tujitutumue, tumuoneshe kama na sisi tuna uwezo. Mtu anajipigapiga anakwenda kununua mbuzi kwa ajili ya kushindishana na mpangaji mwenzake, kwa ajili ya kushindishana na mwenye nyumba, au mwenye nyumba kwa ajili ya kushindishana na mpangaji. Sio hivyo, chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu bila kushindishana. Allah anataka watu wafanye matendo kwa ajili yake. Na minyama ambayo inastahiki kuchinjwa ni minyama aina nne. Mnyama wa kwanza ni mbuzi, kondoo, ngamia, ng'ombe. Hii minyama ndio ambayo inakubalika katika sheria ya kiibada mtu kuchinja.
Tafadhali mbembe usichinji kiboko, kwa sababu tumeambiwa vinavyochinjwa ni vichinjwa vya miguu minne. Mbembe usichinji kiboko, katafute ng'ombe, katafute mbuzi, katafute ngamia. Haingii na kufahamisha hivyo. Na wale wenye kabila ya kuchinja mbwa, usichinji mbwa. Kuna watu kwao mbwa ni kitoweo kizuri, nchi za jirani, sitaji ni wapi. Kuna kabila bila kula mbwa hajawa binadamu. Usichinji siku ya Idi mbwa, katafute mbuzi na kondoo. Na kuna watu baadhi ya nchi za jirani, sijataja nchi, ni wala paka. Usisikii miguu minne ukachinja paka, hapana. Hilo tuliache kabisa na tumwogope Mwenyezi Mungu. Tumezungumza nazungumza vinavyochinjwa katika sheria, tukiambiwa tuchinje kwa kufanya ibada ni mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia. Tafadhali mbembe usichinji kiboko. Na ninaposema mbembe usichinji kiboko, situkani. Kiboko kinaliwa jamani, situkani. Lakini mbembe usituingizie kiboko huku katika ibada. Chinja ng'ombe aidha kondoo. Na wale wengine nchi jirani wanaokula mbwa, usituingizie ukasema eti nimekosa mbuzi, nimekosa kondoo, acha nichinje mbwa. Mwenyezi Mungu tunusuru na wala mbwa. Mbwa ni haramu, amekataza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tusili mbwa jamani. Kuna watu wanasema hatujapata dalili ya mbwa kukatazwa. Dalili zipo kwenye mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mbwa ni haramu. Baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake alichinja katika hii siku ya Idi, akalitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tununue. Waislamu ni wangapi katika hii jamii yetu anashindwa kununua kichinjwa cha kuchinja Dhulhijja, lakini hawara amemnunulia nguo ya laidi? Ni wangapi miongoni mwetu hawachinji Dhulhijja, lakini anampangia hawara kila mwisho wa mwezi analipa? Ni wangapi? Tumwogope Allah, tufahamu kama Allah ndio anatupa pumzi, Allah ndio anatumiliki, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utasikia mtu anakuambia sina uwezo wa kuchinja Dhulhijja, na wengine hawachinji kabisa, lakini hawara amepata nguo ya laidi, mtoto wa hawara amepata nguo ya laidi, hawara amepata chakula cha kupika siku ya laidi, lakini wewe kwa ajili ya Allah hauchinji na unasema kama sina hela. Kuna siku utazikosa, kuna siku utazikosa. Chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wallahi kuna faida kubwa ambayo Mwenyezi Mungu nyama zile hazimnufaishi chochote, lakini anachokitaka Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu kwenu. Ninakuhusia nami nikijihusia, tufanye ibada katika haya masiku 10 haya ambayo nilokumbusheni yako mengi. Tena ninakuhusieni wewe na mimi kila wakati tufuatilie sana Al Amnu TV asubuhi na jioni, tupate ujira. Binadamu anakoga mwili unatakata. Al Amnu TV inasafisha roho yako, inakuelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Al Amnu TV ilifahamu ya kwamba kitu kikiwa mbali na macho kinakuwa mbali na roho. Kwa hiyo ikajisogeza kwako, uitizame Al Amnu TV ikusogeze uwe karibu na Mwenyezi Mungu kwa kuyafata mengi katika yale ambayo ulikuwa hauyajui. Mimi na nyinyi tushikane mkono kwa mkono, Al Amnu TV. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri, atufungulie milango ya kila la kheri, na vijana wote na wote ambao wanashirikiana na TV hii, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki, ambao hawajaoa waoe, na Mungu awasaidie ambao wanataka kutoka nje ya dunia kutafuta riziki wapate maviza waende, tusibanani hapa Burundi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.